Halo, mdau wa kipindi pendwa cha Sports Class ambacho kinaruka kila siku kwa kupitia channel pendwa ya LUGEMBE Academy, na kukaribisha leo pia tuweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia kipindi chetu. Kama kawaida yetu, tuna tabia kuwa tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo ambayo tunakuwa tunaishabikia kila siku, ikiwepo mchezo mkubwa ambao una washabiki wengi zaidi duniani, mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ili mchezo tuuelewe, tuushabikie vizuri, na inatakiwa pia tuanze kujua baadhi ya mambo ambayo yako ndani ambayo ni vigumu kuweza kuyajua katika kama mshabiki wa kawaida. Sasa na kufafanulia kama jinsi ambavyo tulianza na kipindi kilichopita, tulijifunza jinsi ambavyo CAF Champions shirikisho la mpira CAF linapiga mahesabu ya zile points ambazo zinaifanya nchi kuweza kuwakilishwa na timu nne kwenye mashindano yake makubwa. Zile pointi tuliangalia jinsi kanuni ilivyo inavyotumika, lakini pia zile points ambazo zinatumika kwa ajili ya kukalkuleti na nchi ikapata haki ya kupeleka timu nne kama ambavyo sisi tumepata. Na niliwaahidi katika kipindi hicho kwamba nitakuja na mahesabu jinsi gani ambavyo hizi pointi 27.5 ambazo tumezipata sisi zimepatikana na ni kina nane ambao walichangia hizo pointi katika zile timu ambazo zimefanikiwa kuiwakilisha nchi katika hii misimu mitano ambayo huwa CAF wanaitumia kupiga mahesabu. Kanuni za shirikisho CAF kama zinavyoelekeza kuwa timu 12 ambazo zinakuwa na pointi nyingi huwa zinaruhusiwa kuwakilishwa na timu nne, ambapo timu mbili huwa zinawakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa na timu mbili huwa zinawakilisha nchi katika kombe la shirikisho. Tanzania kwa sasa tuna pointi 27, ni taifa la 12 kwenye msimamo wa nchi zile ambazo zina pointi nyingi, na chini yake pale nafasi ya 13 yupo Kamerun ambaye ana pointi 16 na ana pointi chache ambazo hata afanye nini hawezi kuzifikia. Nakumbuka jinsi ambavyo niliwaahidi kipindi kilichopita kwamba tutajifunza jinsi ambavyo hizi pointi zinapatikana na kina nani ambao waliweza kuzichangia hizi pointi na kuweza kupatikana. Na kuomba kabla hatujaenda kuanza kupiga mahesabu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na uweze kushare kwa watu wengine ambao ni washabiki pia wa mpira wa miguu. Najua wakiweza kupata hii mada wataweza kufurahia na wataona umuhimu wa jinsi gani ambavyo kuna umuhimu wa haya mashindano makubwa duniani kwenda kushiriki na kuweza kufika katika hatua mbalimbali. Na tukumbuke siku ile tulisema kwamba pointi hizi zinahesabiwa tukishaanza tukiingia kwenye makundi. Hatua ya mtoano haina pointi, makundi ndo yana pointi. Na tulisema kuna aina mbili za namba zinachukuliwa. Kuna namba inaitwa coefficient code ambayo inawakilisha msimu, ambapo tulisema kwamba msimu mpya ule ambao ndo upo currently unakuwa na pointi 5, una coefficient code 5, na kadri misimu mitano ile inavyozidi kushuka chini inaenda inapungua 4, 3, 2 mpaka 1 ule msimu wa mwisho. Na tulisema pia katika timu kama zinaingia makundi, kwa wale wa klabu bingwa, kama timu inamaliza nafasi ya 4 inakuwa na pointi 1, nafasi ya 3 inakuwa na pointi 2, ukifuzu robo finali unapewa pointi 3, ukifuzu nusu finali unakuwa na pointi 4, na ukifuzu finali, ukicheza finali ukawa bingwa unapewa pointi 6, na ukiwa mshindi wa pili unapewa pointi 5. Hayo yote tuliyazungumza katika kipindi kilichopita. Sasa leo nataka tupige mahesabu hizi pointi 27 zimepatikana vipi. Katika msimu mitano iliyopita Tanzania imewakilishwa na timu tatu ambazo zimefanikiwa kuwakilisha nchi pamoja na kufanikiwa kuingia hatua za makundi. Kama tulivyosema kwamba hatua ya makundi ndio inatumika kuweza kutengeneza zile pointi. Tukianza na msimu wa 2017-18, Yanga iliwakilisha nchi na kufanikiwa kuingia hatua ya makundi, ambapo Yanga walicheza hatua ya makundi na wakafanikiwa kushika mkia wa kundi lile, nikiwa namaanisha walimaliza makundi wakiwa nafasi ya 4. Na tukumbuke msimu wa 2017-18, kama unakumbuka kwenye kipindi kilichopita tulisema una coefficient code 2, kwa maana ni msimu wa 4 nyuma. Na performance code ya nafasi ya 4 kwenye shirikisho huwa ni 0.5.
Kwa ukizidisha hapo utachukua 2 utazidisha mara 0.1 0.5 utapata pointi 1. Kwa hiyo katika pointi hizi 27.5 Yanga amechangia pointi 1 tu. Hawa ni watani zangu Yanga, acheni uzembe jamani, nawaombeni mwakani tunapata nafasi ya kwenda kushiriki tena, tuweze kung'ang'ania hizi nafasi, tufanye kila liwezekanalo tuweze kuwa na uwezo wa kuingia makundi na kuzikusanya hizi pointi. Tunaenda msimu wa 2018-19 ambapo Simba walipata nafasi pia ya kuwakilisha nchi na kuweza kuingia makundi, na bahati nzuri walifanikiwa kuingia robo finali, ambapo coefficient code ya msimu 2018-19 ulikuwa ni msimu wa tatu nyuma, ambapo ilikuwa ni point code, point code 3 ambayo coefficient code 3 na performance code ilikuwa ni 3 kwa sababu walishia robo finali. Kwa hiyo ukichukua 3 mara 3 hapo unapata 9. Hapo tayari tushakuwa na pointi 10, pointi 1 ya Yanga pamoja na pointi 9 za Simba. Tunakuja msimu huu ambapo Simba pia kashiriki na bahati nzuri pia kafanikiwa kufika robo finali, ambapo performance code ni 3 kama kawaida na coefficient code inakuwa ni 5 kwa sababu ni msimu huu mpya. Tulisema kwamba msimu current unakuwa na coefficient code ya 5. Kwa ukichukua 5 ukazidisha mara 3 unapata pointi 15. Ukichukua pointi 15 ukajumlisha na pointi 10 ambayo tumeshapata mapema, tunakuwa na pointi 24. No, tunakuwa na pointi 25. Haya, tukishatoka hapo tumeshapata pointi 25, pointi 15 jumlisha 9 jumlisha 1. Tunakwenda kwa Namungo ambaye naye alishiriki mwaka huu kafanikiwa kuingia makundi ya shirikisho, ambapo alimaliza akiwa nafasi ya 4 akiwa ameshika mkia au kaburuza mkia wanavyosema Waswahili au Wabongo. Tukumbuke msimu mpya huu una coefficient code 5 na performance code ya nafasi ya 4 ilikuwa ni 0.5 kwa shirikisho. Kwa hiyo ukizidisha hapo unapata 2.5 ambazo ukizijumlisha na pointi 25 unapata pointi 27.5 ambazo CAF wamezikalkuleti na nchi yetu ikawa na uwezo wa kupeleka timu 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa, timu 2 mashindano ya klabu bingwa na timu 2 mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Physics Class, hayo ndio ambayo nilikuwa nimekuletea leo. Usisahau kusubscribe ndugu yangu, ili uweze kuendelea kunipa nguvu ya kuendelea kusearch hivi vitu na kuweza kukutupia ili uweze kuendelea kufurahia mchezo wa mpira wa miguu. Sasa tukishatoka hapo mwakani sasa kwa mahesabu ya hizi points, kwa yule ambaye atakuwa alinielewa kwenye kile kipindi kilichopita, akipiga mahesabu ya pointi ambazo tutafika nazo mwakani wakati tunaanza msimu zitakuwa ni pointi 20.5 ambazo pia zitatusaidia sisi kuanza nazo, na kama tutafanikiwa kupambana na kuweza kuingia makundi tena, tutaweza kutengeneza pointi ambazo hazipungui 10 ambazo zitaturudisha kwenye chati ya kuweza kuendelea kuitetea nafasi yetu ambayo itakuwa inatusaidia sisi kupeleka timu 4 kwenye mashindano. Shout out kwa Simba ambao wamechangia pointi nyingi zaidi ambazo ni pointi 24. Sifa pia kwa Namungo ambaye kachangia pointi 2.5 zake, na Yanga ambaye kachangia pointi 1, na pia chini ya usimamizi mzuri wa TFF na kuweza kufanikiwa kuweza kupata hizi nafasi. Kwa hiyo ni waombe tu hizi klabu, ushauri wangu, msimu ujao tusicheze vibaya, tucheze vizuri, tufike makundi. Katika hizi timu 4 walau timu 3 ziingie makundi ili tuweze kutetea nafasi yetu. Ya, ni mchambuzi wako Mwalimu Richard Peter, na nitakuomba uendelee kusapoti kazi ili tuweze kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uweze kushare kwa watu wengine ili waweze kupata vitu hivi vitamu. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.